Habari na hii ni Pwani Habari. Habari tulionayo ni kwamba uchimbaji wa mafuta na gesi asilia Zanzibar uko mbioni kukamilika baada ya taratibu zote kukamilika. Mamlaka ya udhibiti wa utafutaji na uchimbaji wa mafuta na gesi asilia ZPRA imezitaka taasisi husika kuwa na mipango na kanuni imara zitakazosaidia kupatikana kwa usalama wa watu na mazingira kabla ya uchimbaji wa rasilimali hiyo. Afisa mdhamini Wizara ya Uchumi wa Bluu Dr. Salim Mohamed Hamza amesema hayo huko ukumbi wa fedha Gombani katika mkutano wa wadau kuhusu rasimu ya kanuni na mpango wa dharura kupambana na umwagikaji wa mafuta katika mkondo wa juu wa ardhi.
Kwa hapa kwa ajili ya kutekeleza au kuwa katika mchakato mzima wa kuendeleza azma ya serikali ya awamu ya 8 ya vipi tutaweza kuenda katika dhana nzima ya uchumi wa buluu. Kwa hiyo kwa nafasi yako, kwa uwezo wako, lakini na kwa uelewa wako pia, ujione na wewe ni sehemu hiyo na utaingia kwenye kitabu cha watu waliochangia maendeleo ya uchumi wa buluu katika visiwa vyetu hivi vya Unguja. Na kujua mafuta ni kipaumbele cha serikali kwa sasa hivi. Kwa hiyo lakini hatuwezi kufika hatua zile kule kabla hatujipanga ipasavyo.
Mdhamini huyo amesema katika kufikia malengo lazima kuwepo na nyenzo madhubuti zinazoweka mazingira salama ya uchimbaji na kuendeleza azma ya serikali ya kufanikisha dhana ya uchumi wa bluu. Akiwasilisha mada ya mpango wa dharura wa kupambana na umwagikaji wa mafuta, Injinia Hamid Fadhil Makame amesema baada ya kupitia uzoefu wa nchi nyingine watahakikisha kuona wanakuwa na mipango inayoendana ya kitaifa na kimataifa sambamba na wawekezaji ili kuona hakuna athari zitakazojitokeza hapo baadaye.
Na hiyo ni kwa upande wa ZPRA, lakini custodian kama nilivyosema mwanzo kwa marine environment yote ni ZMA. Kwa hiyo lazima na yeye atakuwa na role yake kwanza kuhakikisha kwamba tuna prevent spillage na kukitokezea incident kwamba tunaweza kurespond vipi.
Wakitoa maoni, baadhi ya washiriki wa mkutano huo wamesema miongoni mwa mambo muhimu ya kuzingatiwa ni ushirikishwaji wa jamii katika kuhakikisha usalama wa afya zao na mazingira ya uchumi wao.
Iwe ni mafuta ama kitu chochote ambacho utawekeza, lazima kutatokea athari. Athari zile inawezekana zikawa ni za kimazingira ama kiafya kwa wale watu ambao wanaishi pale. Sasa katika hii kanuni, sijui nani ambaye anaweza akabeba ile tuseme aidha iwe ni dhamana au kulipa fidia endapo itatokea hali ya uharibifu wa mazingira ama wananchi walioko pale kuweza kupata athari ya kiafya, nani ambaye atawajibika na lile.
Hii ni Pwani Habari. Usikose kulike, comment na kusubscribe ili kuweza kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.